Yes, karibuni.
Yeah, huyo anaitwa Kevin Cash, lakini pia naye atajiongelea mwenyewe kwa sababu ni mtu mzima na anajitambua, lakini kama ulivyosema ni kweli tumetoka nchi za nje, tumetoka South Africa, kuna project tulikuwa tumeenda kufanya na nashukuru Mungu tumefika salama, tumefanikiwa kufanya project mbili, lakini pia na nyingine ambazo ziko kwenye pipeline hatuwezi kuzisema sasa hivi, lakini project mbili tayari tumeshafanikiwa kuzifanya na muda si mrefu nafikiri within 2 weeks zitakuwa kwenye macho yao na kwenye masikio yao.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi tumezoea kukuona na ile najua weusi ni watu wa katiba, na mara nyingi wasanii wengi ambao jina lako unaonekanaga nao mara nyingi ni watu wa kaskazini zaidi, lakini pia umetoa vijana wengi ambao pia wamefanya vizuri, lakini pia ulitoa fursa kwa collab za hapa na pale za vijana ambao walikuwa wanakuwa kina Country Boy na vitu kama hivyo. Huyu tunamwona ni kutokea kanda ya Ziwa. Mimi nilikuwa nataka tutuelezee the way ambavyo umeweza kumwamini na kwa hisi labda pengine ana uwezo wa ukafanya naye kazi kama vitu tunavyoziona kwenye mitandao ya kijamii ambavyo anaposti yuko na wewe na nini, mara tour za South na vitu kama hivyo.
Huyu ni familia na kwa sababu ujue mimi familia yangu pia upande wa mama wapo Mwanza, kwa hiyo huu ni familia yangu na tumepata connection za ndani za kifamilia, kwa hiyo ni kama mdogo wangu, na nashukuru Mungu na yeye ameangukia kwenye sehemu ambayo mimi nafanyia, kwa hiyo ni kama vile yupo sehemu yangu ya kazi, kwa hiyo ni mtu ambaye namgroom, ambaye nipo naye na naenda naye.
Okay.
Yeah.
Tafsiri hii ina maana kwamba kuna ukaribu mkubwa. Labda kwa upande wako tungesikia, kwa sababu Kaka G ameweza kukutambulisha hapa, tusikie kwa upande wako, kwa sababu tulisikia mengi kwamba mara unasoma nje ya nchi na vitu kama hivyo, lakini pia ziara za hapa na pale. Na wewe ni kitu gani ambacho kimekugusa ukaamua kumchagua G Nako kwa kama role model wako, kwa sababu mpaka mnafikia kwa karibu ni kama umemkubali kwa kiwango fulani. Uliguswa na nini hasa?
Unajua mziki bana una taste tofauti tofauti eh. Mziki una taste tofauti tofauti, na taste ya Brother G ni taste ambayo huwa naikubali sana muda mrefu sana tangu hata sijaanza mziki, wakati na bado nasikiliza mziki. Kwa hiyo na kama alivyosema ni familia pia, kwa hiyo ilikuwa urahisi mimi kwenda kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu wangu wa karibu pia na ni mtu ambaye napenda aina yake ya mziki. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia bana brother, kuna kitu nataka tufanye mimi na wewe. Brother naye akanipokea kwa mikono yote na tumeua jambo hila hapa, tumefanya jambo jingine. Kwa mawe ni mengi sana. Hivyo yani nilikuwa kupambana tu.
Okay. So mziki wako unauonaje sasa baada ya kuwa na G Nako? Mambo yamefunguka au nini ambacho unaweza kuambia Watanzania kwa hatua hii pia?
Hii mambo yanafunguka, sinaona kama nyie hapa hivi, naona mko hapa hivi Bongo5 nini Global TV, mko sehemu kama hapa. Nadhani ningekuwa nimefanya mwenyewe tu, ningekuwa nimefanya ngoma mwenyewe, sidhani kama mngeweza kuja hapa. Kwa hiyo kuna ukubwa fulani ambao umefanyika ambao umeonekana.
Okay. Okay.
Ndio maana umeona mpaka nyie mko hapa hivi na tunaendelea kufanya kazi.
Okay.
Yeah. Kwa ukubwa upo mkubwa sana na tunaendelea kazi nzuri. Brother, nashukuru sana.
Okay.
Ama no.
Kwa upande wako G, mimi ningekuuliza kidogo, kwa sababu vijana hawa mara nyingi mmekuwa mkiwasaidia, mnawatengeneza, mnawakuza, wanakuwa wakubwa, lakini baada hapo kuna kuvimba kwamba tutaniambia nini na vitu kama hivyo. Labda tu utoe tu elimu kwa vijana wengi, sababu kinachoonekana mpaka sasa hivi vijana wengi wa chuo na vijana wengi ambao wanasoma wanatamani sana kuingia kwenye muziki. The way wanavyoona kwenye video zile mkiwa mnang'aa, mna shine na vitu kama hivyo, kuna kupagawa fulani. Sasa mimi nataka utueleze hili kwa sababu vijana wamekuwa wakivimba na nini, una elimu gani juu ya hili? Ili kusudi hata unachokiongea hapo kumpa njia bwana mdogo.
Biashara ya mziki kama zilivyo biashara nyingine inahitaji nidhamu, lakini hii ya mziki inahitaji nidhamu zaidi kwa sababu unakutana na watu kwa ukaribu. Kwa hiyo unahitaji nidhamu ya kawaida, lakini pia unahitaji nidhamu ya kazi, umeelewa? Kwa sababu mara nyingi watu ambao wamekuwa wanaenda na mstari wa nidhamu kwenye kazi na nidhamu ya kitabia wamekuwa wanafika mbali. Kwa hiyo anajua tushaongea vitu vingi, kwa hiyo sidhani kama atakuwa ni mgeni kwenye swala kama hilo, na anaona ambao wapo na ambao pia ambao hawafanyi vizuri na ambao pia wanapotea kabisa wakiwa hawajakaa sawa kwenye huo mstari ambao tulikuwa tunauzungumzia.
Okay.
Yeah.
So tafsiri hii ni kwamba kuna option yote umempa labda kumkutanisha na wasanii wakubwa zaidi, kwa sababu najua ukitaja ile A list ya wasanii wakubwa wanaofanya vizuri, G Nako Warawara lazima
Tayari uko na mimi. Tayari uko na mimi. Kwa hiyo hamna kitu ambacho
labda dogo asije akaona labda kwa vile labda level za collab za kina Diamond Platinumz na nini.
Tayari uko na mimi, kwa hiyo tunaenda taratibu, tunaenda taratibu. Nashukuru Mungu, project yetu ya kwanza itakuwa kubwa, lakini pia ya pili pia itakuwa kubwa zaidi kwa sababu unaona pia tumetoka nje kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, kwa hiyo obvious kazi zinakuja zote kwa ukubwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Mimi ningerudi tena kwako G, kwa sababu unaona vijana wengi ambao wanajitafuta na wengi wanaopambania muziki. Tunaona pia hata kuna brother yetu anafanya mambo ya hip hop, mara hip hop na Samia nini, mara nyingi waga anakufuata kwa ajili ya ushauri, lakini pia naona kuna project tena mmefanya pale kwa Devi Makodi. Sijajua inakuwa vipi, lakini labda ungetuambia tu unahisi kwa nini vijana wengi ambao wanataka kutoka kimuziki wanakukimbilia wewe zaidi?
Kwa sababu nawasikiliza, kwa sababu najua changamoto ambazo wanapitia na nafahamu kabisa kwamba bila kunyanyuana hatuwezi kufika sehemu. Kwa hiyo mara nyingi wanaangalia mtu mwenye potential, lakini mtu ambaye pia anajitambua, mtu ambaye pia ana nidhamu. Na ukijaribu kuangalia vijana wengi ambao mimi nimekuwa nawasaidia kikazi, ni watu ambao hawapo mbali sana, wanajitafuta na wengi wao sasa hivi wako sehemu fulani. Yeah.
Okay.